Kutoka kwa Bwana. Tunaona miujiza ikishuka, naona shehena za baraka zikishuka, naona roho ya uponyaji ikishuka, naona roho ya kuinuliwa kiuchumi ikishuka. Shangilia mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Nyosha mikono yako kama unapokea kitu, sema ewe mikono yangu, wewe umebarikiwa.
Ewe mikono yangu, wewe umebarikiwa.
Neno la Mungu linasema kila nitakachoshika kwenye mikono yangu
Neno la Mungu linasema kila nitakachokishika kwa mikono yangu Mungu atakibariki.
Mungu atakibariki. Ewe mikono yangu, mbona mimi sibarikiwi?
Ewe mikono yangu, mbona mimi sibarikiwi?
Mbona pesa zinanikimbia?
Mbona pesa zinanikimbia? Kila nitakachoshika kitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Itafanikiwa kwa jina la Yesu. Biashara yako itafanikiwa kwa jina la Yesu.
Biashara yangu itafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kazi ya mikono yako itabarikiwa kwa jina la Yesu.
Kazi ya mikono yangu itafanikiwa kwa jina la Yesu.
Hebu mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa
Asante Bwana, asante kwa baraka, asante kwa kutuinua, asante kwa kubariki kazi ya mikono yetu. Bwana, tembea, tembea, tembea. Mungu, tuinue Bwana, tupandishe kiwango kingine katika kipato Jehova, katika afya njema, katika mafanikio, katika jina la Yesu.
lakini kutana nasi, kutana nasi katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa na mamlaka umefungwa na sehemu katika jina la Yesu Kristo.
Shetani umeshindwa, umeshindwa kwa jina la Yesu.
Amen. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Msalabani. Nimelipiwa deni, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yeye ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Tulikuwa na wimbo tunaimba, mama anategemewa. Nasema taifa linamtegemea, kanisa linamtegemea, nyumbani wanamtegemea, nani? Ni mama. Bwana asifiwe sana. Mama anategemewa. Bwana asifiwe sana. Asipopika nyumbani, jiko likilala paka, kuanzia baba mpaka watoto wanajishika tama, maana mama hakupika. Mama anategemewa, anategemewa na mume wake, anategemewa na watoto wake, anategemewa na ndugu na jamaa. Nani kama mama jamani? Mama wana huruma, mama wana upendo, wamama wanyenyekevu, wako jeuri vile vile, lakini hawa jeuri tunasema na wakina mama tutawashughulikia, wakina baba tunaomba majibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Huu ni mwezi wetu, mwezi wa kuzaa, na tumesema ya kwamba hata yule ambaye hana uwezo wa kuzaa, tuna kisu tayari cha kuweza kumpasua ili watoto wazaliwe. Bwana asifiwe sana. Vile vile tumeona wanawake wengi wamekuja, wamekawia kuzaa, wana huzuni, wanalia. Kwa hivyo kumbe hata nyumbani mwa Bwana kama mtu hazai, mtu haleti mtu mwingine kwa Yesu, Mungu, mtu ajaribu kuliongeza kanisa kwa namba, pia Mungu anachukia. Maana uko nyumbani mwa Bwana ili uweze kumzalia Bwana matunda. Bwana asifiwe sana. Tutafungua Biblia zetu Luka 13 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Alafu tutasoma Yohana sura ya 15 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, Luka Mtakatifu sura ya 13 Tunaanza mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tutasoma kwa jina la Bwana. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi inaharibika? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Hili ndiyo neno la Mungu. Tusome tena Yohana 15 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyochagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya, nawaambia ninyi mpate kupendana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno hili, bariki kila anayesikia Bwana Mungu, neno hili ukalitie kundi kwenye mioyo ya watoto wako. Roho Mtakatifu wakumbushe kulitenda siku hadi siku, ili kanisa liweze kuongezeka kwa utukufu wa Bwana Yesu. Mungu uliye juu, ukaseme nasi kupitia neno hili, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, wote tuseme amen. Bwana apewe sifa. Tumeitwa, tumeokoka, Mungu ametuweka kanisani ili tuweze kuwaleta wengine nyumbani mwa Bwana. Wangapi wanajua hivyo? Nyosha mkono juu kama unajua. Amen. Wangapi wamekwisha kuleta watu nyumbani mwa Bwana? Umemleta mtu mmoja, watu wawili, umemleta mfanyakazi mwenzako, umemleta mtu wa nyumbani kwako, umemleta kaka yako, ndugu yako. Umewahi kumleta mtu nyumbani mwa Bwana akaokoka na anaendelea na uokovu. Like father like son. Mkiniangalia mimi ninaweza kuambia ninayo matunda mengi, na sio matunda tu, kwa sababu kuzaa sio lazima tu uzae mtu kwa kumleta kwa Yesu. Nimezaa wengi pia katika huduma. Bwana asifiwe sana. Ni wachungaji, lakini ni wachungaji wangu mimi. Mimi ndio nimewawekea mikono. Naweza kusema nina wachungaji 300 Tanzania, niliwawekea mikono, niliwathibitisha kama wachungaji. Hata kama wanachunga makanisa mahali pengine, hata kama wako madhehebu mengine, lakini mama yao ni mimi. Sijajihurumia kwa sababu mfupi, sijajihurumia kwa sababu mwanamke, sijajihurumia kwa sababu mzee. Nimefanya kazi ya Mungu kinaga ubaga, na ningependa watu wote waliozaliwa kiroho kupitia mlima wa moto wawe kama mimi. Uone umuhimu wa kuleta wengine kwa Yesu, uone umuhimu wa kuombea kanisa ili liongezeke, uone umuhimu wa kuwatoa makahaba kutoka barabarani, take me, walete nyumbani mwa Bwana. Uone raha ya kuacha kazi zako, umwambie mlevi twende nyumbani kwa Bwana ukaokoke. Ni dua yangu na maombi yangu mbele za Bwana ya kwamba tumalize mwezi huu kila mtu angalau alete watu wawili nyumbani kwa Bwana. Nilishaahidi mwenyekiti Mlele, nilishamwahidi ya kwamba ninataka watu 500 watu wazima kanisani. Nataka kutengeneza Watu wajieleze wao ni nani, mtu aeleze shida zake, raha yake, yaani tukae kama ndugu. Lakini sijapata hata watu 300. Jumapili nilishukuru kuona wakina mama wameniletea wamama wengine 15 wakaja ofisini nikawaombea, nafikiri wanaendelea. Bwana asifiwe sana. Na leo pia mtindo wa kuondoka na Biblia yako na begi yako kuondoka haufai na upiga marufuku. Lakini kuna amri mpya nawapa, pendaneni, angalieni watu wageni, kila mtu amchukue mgeni amlete kwangu. Watu kujaa katika kanisa sio kitu kidogo, ni muujiza mkubwa kuliko mengine yote. Wanapita makanisa mangapi? Lazima tuwaheshimu. Wanapita huduma ngapi? Wanakuja hapa, lazima tuwaheshimu. Bwana asifiwe sana. Asante Beatrice, barikiwe na Bwana. Amina. Mtoto wa mama. Amina. Barikiwe, Mungu akuinue. Amen. Umeona hii Shakos. Mchungaji Matiki. Shakosi ya mama. Hii ya kubeba tracts, ya kubeba Biblia. Haleluya. Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba uzazi unafurahia. Bibi vinafurahi. Havina meno lakini kiona mtoto mchanga, na mtu amekaa kwa tu tu tu. Mimi yani nyumbani kwangu nimepiga picha za wale watoto wajukuu zangu. Sasa baadaye nawaza wakiwa wakubwa nawaonyesha, nyinyi mlinyonya nyonya yangu, watacheka sana. Bwana asifiwe sana. Basi mtoto yeye anashika tu anafikiria mimi mama yake. Ninampa naye ananyonya na kulala usingizi. Anafurahia. Ndio wabibi wanafurahia. Na nyumbani wa Bwana sisi wabibi tunafurahia mnapoleta watu kwa Yesu. Sisi wachungaji tunafurahia mnapoleta kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Siku moja useme huyu nilimleta mimi mbele za Bwana. Mimi nikianza kukuhesabia wachungaji utachoka. Lakini mimi ndio niliwagundua nikasema huyu anafaa kuwa mchungaji. Nyati unajua. Katunzi si mchungaji wangu. Bwana asifiwe sana. Yuko kwenye TV. Lakini mchungaji wangu ni mtoto wangu wa kiroho. Usekero ni mwanangu. Yaani kabisa. Anakuja kirudi ananyonya anaenda. Bwana asifiwe sana. Ni watoto wangu kiroho katika huduma. Niliwabeba, niliwasaidia. Wakiinuka na shukuru. Mwakibolwa mtoto wangu wa kiroho. Mimi ndio nimemwekea mkono kama mchungaji. Katika huduma. Mwapiana. Si mtovu. Mama Mbowe, Wakang'ata. Au utajaza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Siku moja Chegele akanipigia simu. Mama, ndakuona wapi? Nikamwambia wewe ukinitaka utanipata. Una nini? Na mzigo wako. Nzuri. Tukakutana mahala akanibariki. Si nzuri jamani? Ana shukrani mbele za Mungu. Huyu ni mamangu wa kiroho. Na hata kama usiposhukuru, mimi mradi nimefanya kazi. Mimi nimefanya kama kwa Bwana. Tulipewa bure, lazima tutoe bure. Bwana ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana ametupa mamlaka ya kuambia wengine njoo kwa Yesu.
Haleluya.
Na watu wakiokoka ni utukufu kwa Bwana. Watu fulani walikuwa wamefikia kipindi cha kuachana. Asema hakuna bwana, kila mtu aishi peke yake. Mimi nawauliza, jamani, nani anaachanaga na mke wake miaka 60? Wazee wa miaka 60. Mkiachana wajukuu watasema nini? Mnakuwa mfano gani kwa jamii? Haiwezekani. It is very difficult to live with this woman, this woman. Oh, yamekuwa hayo. Haleluya, haleluya. Nasema ya kwamba tunao uwezo wa kuhubiri injili watu wakaokoka. Tunao uwezo wa kukemea mapepo yakatoka. Lakini pia tunao uwezo wa kupoza wagonjwa. Hata kama ni Mungu anayeponya, lakini anakutumia wewe. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Marko 16:18. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Sifa. Amen. Sisi ndio tunatakiwa kumtumikia Mungu. Mungu anatarajia watoto wa kiroho kutoka kwetu. Mungu anataka uwe faraja, uwe baraka kanisani kwa kuleta wengine kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wako watu wanaojua kompyuta, wako watu wanaojua sijui mambo ya WhatsApp, wanaojua Facebook, lakini unakuta ni story tu za kijinga, hadithi zinazokuja, yaani ni za kawaida. Lakini tunataka watu waseme hongera, umezaa mtoto wa kiroho. Oh, nimefurahi kumwona mtoto wako, piga naye picha basi tumuone. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanapenda kujibambikiza na picha za Mlima wa Moto. Napiga marufuku. Bwana asifiwe sana. Mtu yani akaunti ni yake yeye, alafu anapiga wazee wote wa Mlima wa Moto. Ili wewe ndio mchungaji Lwakatare eh? Eti ananiweka na picha yangu hapa eti niko hivi, alafu eti na wazee wa kanisa unawaanika kwenye akaunti yako kwa vipi? Jamani, hiyo ni haki? Hubiri wako mniangalie sana, kwa sababu usiwassociate watu na mambo yako. Basi afadhali uwe clean, uwe msafi. Lakini wengine ni wabaya, sio wasafi, lakini anajiassociate na sisi, alafu unachafua ushuhuda wa kanisa. Sitakubali, sitakubali unichanganye kwenye uchafu wako.
Mimi naitwa Mrs. Neema Gregory Chegere.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa nzuri, ambayo ndio siku ya kina mama. Tumeanza ufunguzi wa kongamano la kina mama ambalo litaanza rasmi tarehe 24 mwezi huu mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Wakina mama wamehamasika sana, kanisa wamehamasika sana na wametuunga mkono.
Naitwa Salome Mtamia.
Leo ibada ya leo umeionaje?
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa nzuri sana. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Tumemuona Mungu kwa kweli. Kiukweli tunampenda sana Mama Lwakatare kwa sababu anatuwazia mema kila siku, anatupenda watoto wake, anatufanya vitu vingi sana. Yaani Mungu anamuonyesha maono mengi kwa ajili yetu. Yaani Mungu amempaka mafuta mabichi mtumishi wake Lwakatare, Gertrude Rwakatare kwa ajili yetu. Umeona eh? Kwa nimemuona Mungu kwa kweli kwenye ibada ya leo. Mungu ametenda vitu vingi sana. Ibada ya matunda ino ni mara ya pili mama anarudia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu kwa kweli ambariki mama, ampe maisha marefu. Mungu ambariki ujumla. Nimefurahi sana ibada ya leo, imenifurahisha sana kwa kweli. Yaani Mungu amenitoa kwenye kiwango ambacho nilikuwa nacho ameweka kwenye kiwango kingine. Mungu akubariki.
Amen. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Mgeta.
Ibada ya leo umeionaje?
Kwa kweli ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana sana, nimefurahi sana, barikiwa sana. Pia tumepata mbegu ya matunda. Kwa kweli mambo yetu yatakuta kuamka, biashara zitaamka, ndoa zitaamka, uchumi utaamka, mambo yote ambayo yamekufa yatakwenda kuamka. Kwa hiyo tumefurahi sana sana.
Amina. Dada anaitwa,
Naitwa Doris.
umeionaje ibada ya leo?
Kwa kweli nimebarikiwa sana na namshukuru Mungu kwa sababu mambo tuliyofundishwa ni mambo ambayo pia na mimi napenda kufanya, kwa mfano kualika watu kwenye ibada na kupanda mbegu katika nyumba ya Bwana. Nimefurahi sana.
Fiwe.
Amina. Habari za uzima.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Eric Nicholas Uledi.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa ni ibada nzuri sana. Ni ibada ambayo imejaa nguvu za Mungu, ni ibada ambayo watu wamepokea na wamemuona Mungu na mabadiliko yametokea, wengine wamefunguliwa, wametolewa katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni ibada ambayo ni ya kumtukuza Mungu, ni ya kipekee sana.
Asifiwe.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Meshack.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kiukweli Mungu ameonekana. Ilikuwa Jumapili ambayo watu wamemuona Mungu kwa namna tofauti sana. Ni ibada nzuri, tumemuona Mungu.
Mimi naitwa Mama Masika.
Ibada ya leo umeionaje kanisani?
Ibada ya leo nimeifurahia sana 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 kuliko kawaida. Nimeipenda. Ibada ya leo ilikuwa na upako wa tofauti, maana yake mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Gertrude Rwakatare ameongea vitu vya rohoni sana.
Ameongea vitu ambavyo kwa kweli kwa makanisa mengi ni adimu, jinsi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Maana hilo ndio kusudi ambalo tumeitiwa watumishi. Unapookoka lazima uwe na sababu ingine ya kumleta mwingine kwa Mungu, na ndio hilo kusudi ambalo Yesu alikuja duniani. Yesu, hivyo vitu vyote, yani vitu vyote vinabebwa na kushuhudia wengine waje kwa Yesu. Lakini miujiza, ishara na nini, mtu akishampata Yesu, hivyo vyote vinafanyika tu kwa neno la Mungu.
Amina.
Amina.
Unaitwa nani?
Grace Kwela.
Umeionaje ibada ya leo?
Yaani ibada ya leo, yani naweza nikasema kwamba yani siku hadi ibada kila Jumapili inapofanyika inafanyika, yani ni tofauti, kila siku inakuwa ni mpya. Yaani watu wamefunguliwa, wenye mapepo, wenye vifungo mbalimbali, yani ni vitu vingi ambavyo Mungu amekwenda kututendea. Yani tumetoka na nguvu, kila mmoja ametoka na furaha. Ninapenda kama kuna mtu ambaye anakaa tu nyumbani anasema anaambiwa aje hataki kuja, kiwastani anakosa vitu vizuri. Yaani kwa kweli sio siri, tunanufaika vitu vizuri. Hakuna shetani anayetupiga vita tena. Shetani akitupiga vita yeye ndo anaanguka chini na sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo huko alipo, kama popote anahangaika na mapepo, anahangaika na shida mbalimbali, yani tunamkaribisha Mlima wa Moto aje kufunguliwa. Na Yesu ni Bwana, ataendelea kumtendea miujiza ya kila aina. Ana shida ya kufunguliwa uzazi, ana shida ya kufunguliwa nani, magonjwa ya kila aina, na kila mmoja anajijua jinsi alivyo. Inatakiwa kwamba asimame kwa hatua, achukue hatua ya kufika hapa Mlima wa Moto na amuone jinsi Mungu atakavyotutendea. Na naweza kashangaa kuona kwamba hey, mbona Mlima wa Moto wanapendeza? Tunapendeza kwa ajili ya Yesu tuliyomshika. Ni Yesu ambaye aliye hai, sio wa michanganyo. Ni Yesu ambaye anayejitegemea kwa kila kitu. Ni Yesu ambaye sio wa kumkokota, isipokuwa sisi tumejikabidhi kwake ili atukokote kwa kila kitu. Maisha yetu tumejitoa kwake, kila kitu tumejitoa kwake, na ndio maana tunanufaika kwa kila kimoja baada ya kingine. Sasa kama ni mtu unaweka michanganyo, ukitafuta jinsi ya kusema kwamba uchanganye huku na huku, Yesu kwa kweli tuliye naye sisi sio wa michanganyo. Ni Yesu ambaye anayejitosheleza mwenyewe, na ni Yesu ambaye alikuwa na store za kila aina, ana store za kufanikiwa viungo vilivyopungua katika viungo vya binadamu, ana store ya kumponya nani, yani hata kama ukiwa na uchizi, ukiwa na yani na kila aina ya takataka zinazokusumbua. Yani Yesu wa Mlima wa Moto ni Yesu ambaye anayejitosheleza kwa kila kitu. Na tuna wachungaji wazuri, mchungaji wetu ni mzuri, ni mchungaji ambaye hajali mtu ana fedha hana fedha, lakini anamkumbatia na anampa faraja, anamfariji kwa kila kitu. Lakini ni wewe mwenyewe utakapochukua hatua ya kusimama na kujikabidhi kwake, sio kwamba uje halafu kuna vitu vyako vya ajabu. Kwa kweli Yesu huyu tulio naye hutamuona na hutamjua na utaondoka jinsi ulivyo, utaendelea ukilalamika, lakini sisi tunaendelea kunufaika.
Amen, amen.
Ibada zote za Mlima wa Moto huwa ni ibada moto moto. Sasa tunabarikiwa sana katika kipindi cha sifa. Waimbaji Joy Bringers na Epic Choir tunabarikiwa nao sana, na tunaomba sana kama Praise Power nyimbo zao nyimbo za kwaya zetu hazirushwi sana sana katika nani, zikirushwa tunazipenda, tunabarikiwa nazo tukiwa majumbani mwetu. Kwa hiyo tunaomba Praise Power wanapokuwa wanarusha hivi vipindi vingine, basi hata hizi nyimbo za Epic Choir na Joy Bringers wao wanazirusha, maana ndo chakula chetu hapa hapa, na nyimbo za Epic Choir na Joy Bringers ndo nyimbo zetu. Kwa hiyo hivi vingine tunavyodakia japo zinavyo vinainua, lakini hatuinuliwi kama tunapopata viumbe vya nani nyimbo za hapa. Kitu kingine ambacho tunaomba katika Praise Power, tunaomba mahubiri. Mahubiri. Unakuta kama mimi huwa natembea na mahubiri. Kazini kwangu ni mahubiri. Napenda sana mahubiri. Sasa unakuta mahubiri kama ni mchana na yatafuta kwenye redio zingine. Katika redio yangu mahubiri yanakuwa hayamo. Ninaumia sana. Maana redio inanisaidia. Maana nikisikiliza kama mama anahubiri au mtumishi wa Mungu wa kanisa la hapa anahubiri, ananisaidia kwa wale majirani wanaokuwa wananizunguka katika kazi yangu. Kwa hiyo nawapenda sana. Ibada zetu ni nzuri na sisi tunazidi kuwa Mlima wa Moto na hatutaondoka Mlima wa Moto, tuko hapa hapa katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu amkumbuke mama yetu Gertrude Rwakatare. Amen.
Ibada ya leo ilikuwa ya tofauti. Ilikuwa ibada yenye upako. Ilikuwa ibada ya kubariki watu. Ilikuwa ibada ambayo na hakika kabisa imefungua mbingu na Mungu ameonekana. Ibada ya leo watu wengi wamefunguliwa. Ibada ya leo watu wengi wamebarikiwa. Tunamshukuru sana mchungaji kiongozi, askofu wetu, kwa maono ambayo kila siku huwa anatuletea. Yanatubariki.